Katika Bunge la Maisha this beautiful morning, nimekuambia kwamba niko na wakili tajika hapa nchini Kenya, political analyst na vilevile pia mshauri katika masuala ya kisiasa na vilevile pia masuala ya uchaguzi na kadhalika na kadhalika, masuala ya kampeni na mengineyo mengi. Almaarufu Warungu Mwangi yuko katika studio zetu. Habari ya asubuhi.
Na salama sana.
Uko
Niko fiti kabisa.
Uko fiti?
Nichukue fursa kuwasalimia Wakenya, nikusalimie pia wewe.
Mm-hmm. Ndio.
Imekuwa muda mrefu kutoka tuonane, na niseme nawakaribisha Wakenya kwa uchanganuzi wa leo wa kisheria na wa kisiasa.
Yes. Okay. Okay.
Asante.
Tuanze kwanza, wewe ni mtu ambao pia ulikuwa unataka hiki kiti cha ubunge upande wa Mathioya kama sijakosea.
Yeah.
Lakini ni kana kwamba haukuweza kufaulu kuwania hiki kiti upande wa Mathioya pale vile. Maybe tuanze, sababu ilikuwa ni gani? Mbona hukufaulu Bwana Mwangi?
Lazima tujue siasa iko na vitengo tofauti tofauti, na kuna kile kitengo cha nomination.
Mhm. Ndio.
Lazima ujue katika katiba ya Kenya inaruhusu uwanie kwa two types, either kuwa mwaniaji huru ama na chama. So kwa mwaniaji wa chama lazima upitishwe ile tunasema nomination. So mimi nilikuwa nasimama pale Mathioya na chama cha Jubilee, but tulifanya ile nomination na lazima tuelewe kipengele cha 12 cha katiba ya Jubilee kila eza kuallow ile tunasema consensus.
Mhm.
So after tulienda ile kuelewana, tukamwachia mmoja wetu, na sasa ndio nikaweza kufika hapo la kupigania kiti cha ubunge cha Mathioya. But la muhimu ni kuwa bado tunaendelea kupea watu wa Mathioya uongozi, na kutoka hapo venye tuliweza kuform chama cha Azimio na Jubilee, kama mnavyoelewa ni moja chama cha kilikuwa kwa Azimio, tukaweza sasa kuingia kwa presidential campaign team.
Kwa vile consensus ikakunyima ile nafasi ya wewe kuwania hiki kiti cha ubunge upande wa Mathioya pale.
Yeah, but lazima tuseme ilikuwa consensus ya kuweza kuelewana na tukaanza kumwachia mmoja wetu.
Kuelewana. Mhm.
So na pia tukaweza kumsukuma pia, tukiweza pia kumsukuma Mheshimiwa Raila Odinga.
Maybe kabla tuende katika masuala mengineo, kwa hivi sasa serikali ni nyingine na tumeona watu wameanza kuvukavuka.
Yeah.
Kuna vyama ambavyo pia vilikuwa katika Azimio, UDM kimevuka tayari, PAA pia maybe ilikuwa katika upande huo pia kikavuka. Je, wewe bado uko tisti katika Azimio ama pia maybe uko katika njia yako kuvuka upande wa serikali?
Lazima Mkenya elewe kuwa siasa imeisha. La muhimu ni ile tunasema leadership na uongozi. Hata hapa tuko na pia bunge la maisha pia linafanya ile tunasema uongozi. So la muhimu la kuangazia saizi ni uongozi bora, na tuseme siasa kwanza imetulia kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Walioshinda wameshinda, walioshindwa pia si ati wameshindwa.
Mhm.
Lazima tuelewe kuna two forms of the government. Kuna ile serikali iliyo mamlakani na kuna ile serikali iko na upinzani.
Mhm. Upinzani.
Ni ile tu ile upinzani hatujaweza kuwa na ile official ama kuiformalize. So lazima tujue sisi wote tunapeana uongozi, tumeicongratulate ile serikali iko iweze kuwafanyia Wakenya iliyoahidi Wakenya, na pia wenye wako upinzani waweze ku check the government of the day into balance. So
So uko katika upinzani,
tuko uongozini.
uko katika uongozi.
Uongozi. Tuko uongozi. There are many forms of uongozi. Hata hapa
Lakini unajua katika uongozi hapa nchini Kenya uko fika, aidha uko katika uongozi katika upinzani ama uko katika uongozi katika serikali.
Mimi niko uongozini.
Uko tu uongozini.
Uongozini.
Nafahamu vile vile pia Bwana Warungu Mwangi, baada ya wewe kutowania kile kiti cha Mathioya pale, umeplay a big role katika campaign hizi za Azimio ama vipi kupatiana ushauri?
Yeah.
Maybe jukumu lako lilikuwa ni gani katika campaign za Azimio?
Katika kampeni ya Azimio nilikuwa na peana ushauri wa kisiasa na wa kisheria kwa mojawapo ya ile tunasema presidential campaign team. Lazima tuelewe Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa na zile vitengo tofauti tofauti za kampeni yake, na kulikuwa na vitengo kama 16, 17. So sisi nilikuwa napeana ushauri in terms of kuform structure na kusaidia sana kitengo cha watu wanaoishi na ulemavu, ilikuwa tunaita walemavu presidential campaign team, kuwa na structure yao na kumobilize.
Mhm.
Unaelewa ni watu wana kura nyingi sana, kura zifikazo milioni 4. So nilitia Tengeneza hiyo structure na tukaweza kuiongoza structure na tukaweza kuzunguka la Mheshimiwa Raila Odinga nchi yote, Kisumu, Kakamega, Kisii, Murang'a, Meru. So tuliweza kuzunguka na yeye na to make sure tumemobilizia hizo kula zote. So pia tuliweza kufanya ushauri hapo, na pia nikakuwa niko kwa ile panel ya Azimio Presidential Secretariat kuja kuzungumzia ajenda za Mheshimiwa Raila Odinga kwa vyombo za habari.
Gazeti la maanake pia umekuwa sana umehusika katika kampeni za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika muungano huu wa Azimio. Ukiangalia katika gazeti kwamba ni how Raila lost na vitu kadha wa kadha vimeweza kuzungumziwa pale. Kwa mfano kama change of agents pale vile. For unknown reason the campaign secretary decided to change the list of party agents at polling station hours to election days. Je, unakubali kwamba huu uchaguzi mliupoteza ama maoni yako ni gani? Na wewe pia ambao ulikuwa katika secretariat unakubali kwamba maybe pia nyinyi mnahusika katika kupoteza huu uchaguzi Azimio, ama unazungumzia namna gani hii story nzima?
Kuna mambo mengi yalituma Azimio iweze kupoteza ama sisi kama Azimio tuweze kupoteza. Kuna yale machache yameweza kuzungumziwa kwenye gazeti. Kuna yale machache sisi wenyewe tunaweza kuielewa tukifanya ile post election postmortem. Na moja ni hilo la ile tunasema agenti. Lazima uelewe kuwa kulingana na ile ruling ya mtu anaitwa Maina Kiai, ni kumaanisha uchaguzi unafanyika kule tunasema polling station. Na kulikuwa na police station elfu mia 46,229,000. So lazima uelewe pile ile kule ikihesabiwa pale ile form 34A lazima ukuwe na ule agent. So uliweza kupata hatukuweza sana kujipanga kuwa na agent mmoja wapo ikuwa hilo kubadilishwa kwa wale tunasema agent, na ikakuwa pia kuna zile vituo nyingi sana hatukuweza kukua na ile agent. Na niliona pia tulikuwa na patatizo pale kwenye koti ya upeo ama Supreme Court kulinganisha ile form ya 34A yenye ilikuwa inatumwa kwa portal yenye returning officer alikuwa anapeleka pale Bomas of Kenya. Unapata sisi kwa sababu hatukuwa na agent, hatuna ya kulinganisha na tujue kama kuna ile ukarabati iliweza kufanywa kwenye zile server. So mojawapo ya ile swala kubwa sana liliweza kufanya Azimio aweze kupoteza ni ile kutokuweko na agent ama kubadilishwa kwa agent asubuhi.
Hivi mheshimiwa, ni kwa nini hakukuwa na agent? Maanake pia ulikuwa katika mipangilio kamili ya kampeni za Azimio. Je, kulikuwa na bajeti ya agenti? Kulikuwa na mipango ya kuwa na agent katika polling stations kote nchini? Na kama kulikuwa na hiyo mipangilio, hivi ni nini kilienda? What happened, mheshimiwa?
Lazima tuelewe, hauwezi ukaweza kuafford kama presidential candidate kuwa na agent kwa kila polling station.
Wengine wali afford, mbona nyinyi hamku afford?
Ndio nataka nikueleze ile system hutumika.
Ndio.
Hauwezi kama individual ama presidential campaign team ama secretariat kuwa mnaweza kuafford kuwa na wale presidential agent kwa kila kituo, kwa sababu ukiangalia ule agent malipo yake ni 3,000 to 4,000. So ukifanya hesabu ya hizo zote 46,229,000 inakuwa ni pesa nyingi. Hilo ni la kwanza. La pili, kuna zile area zenye pia hauna support kubwa sana, so unapata haina ile haja kubwa ya kuwa na agent. So ile mpangilio inakuanga ndio kuwe la agent, unaangalia wale candidates wenye unasimama nao. Kama uko na candidate wa kiti cha gavana, tuseme kama kaunti ya Murang'a, una make sure huyo gavana anatafuta agent. Huyo agent akisimamia kula zake, pia anaweza kusimamia kula zako kama presidential candidate, kwa sababu mko kwa mlengo ama chama moja. So unapata hatukuwa na ile mpangilio la wale candidate wetu, hakukuwa na ile coordination kati ya wale agent wa candidate wetu kwenye vituo za polling station, either wanasimama kiti ya MCA, kiti ya mbunge ama kiti ya county, na ile kukua pia hao ndio walinzi ama wanaweza kulinda zile kura za presidential candidate, kwa sababu ile presidential candidate haezi kujua atakuwaje na candidate pale katika bunge la Kiharu ama Mathioya. So ataweza sana kumtegemea cause ule candidate wake mwenye anasimama Mathioya ama Kiharu, yeye ndiye anaweza kuelewa wale watu wa Mathioya na Kiharu, na ajue nani anaweza kuwa na ile strength ya kuweza kulinda kura. So I think system ya agent not necessarily ati lazima mkuu wa secretariat muweze kupanga wa 46,229,000 agents.
Mnategemea sana wale watu wenye wanasimama na chama yako, wale watu wanasimama na mlengo yako, ama wale watu wanasimama na wewe kuweza kukusaidia, wale agent wao pia waweze kuwa ni agent wako, na wakilinda kula zao pia waweze kulinda kula, wakilinda zao pia waweze kulinda kula zako.
Hivi mheshimiwa, maybe baada ya uchaguzi kuisha, mshaketi chini na kutathmini haya maswala, maybe kuna mtu yeyote ambaye mnamwelekezea kidole cha lawama? Maanake inazungumzwa mengi, inasemekana kwamba pesa zilikuwekwa pale zikaliwa za ejenti, maejenti wenyewe pia mlikuwa mnao underpay na kadhalika na kadhalika. Na ukiwa unajibu hilo, maanake mheshimiwa Raila Amolo Odinga bado anashikilia kwamba huu uchaguzi alioshinda. Do you think kwamba Raila aliwini uchaguzi?
Lazima tuelewe kuwa haya maneno ya agenti ni maneno ya kisiasa, na kisiasa chakula cha kisiasa ni ile tunasema propaganda. So kuna ile propaganda nyingi sana inatembea in terms of kusema agent walikuwa underpaid.
Clear the wave, maanake uko hapa hivi, clear the propaganda.
Hakuna agent alikuwa ile tunasema kuwa underpaid. La pili, ile pesa ya kisiasa pia inafanywa ile tunasema auditing. So kama kuna ile kulaumiana ama kutoa kidole cha lawama kuwa pesa fulani iliweza kupotea, ile pesa itaweza kufanyiwa ile tunasema audit. La tatu, lazima uelewe hata pesa ya vyama kuna ile tunasema internal na external auditor. So hata chama kilicho shinda cha UDA na mlengo yake ya Kenya Kwanza, lazima uelewe hata hicho chama cha UDA wataweza kufanya ile tunasema audit hiyo pesa yao na venye ilitumika. La pili, sioni kama kuna uwezekano ati mtu anaweza enda kupotea na ile pesa nyingi yenye inasemekana na ikukue agent hata mmoja hajalipwa. Ukielewa Wakenya they are very aggressive. Most of the clerk ukiangalia kwa gazeti la leo yenye wajalipwa wanaweza kujitokeza. So kama kuna kile awamu kubwa ya agent wajaweza kulipwa, wangeweza kujitokeza. So I think tatizo kuu lilikuwa hakukuwa la coordination kati ya wale walikuwa wanavaa hizi viti zingine kuweza kucoordinate na kulinda zile kura za presidential campaign.
Okay. Baada ya matokeo kutangazwa pale katika Bomas na vile vile pia Azimio kutokubaliana na matokeo yale na kwenda mahakamani na mahakama ya upeo yani Supreme Court kuamua vile iliamua. Bila shaka mrengo wa Azimio umesema kwamba tunakubaliana na mahakama, tunakubaliana na uamuzi lakini hatukubaliani na mahakama. Je, wewe kama ambao ulikuwa katika mipangilio na kuendeshwa kwa kampeni za Azimio, je, unakubaliana kwamba na matokeo yale ambayo yalitangazwa Bomas na unakubaliana na uamuzi wa mahakama upeo?
Uamuzi wa mahakama kama afisa wa koti nakubaliana nalo. Lazima tuelewe ile demokrasia yetu kuisaidia kuikuza, lazima tuweze kukubaliana na ile tunasema mahakama, cause mpaka walio tunaamini mahakama ni huru ama ile kuna ile independence of the judiciary. Kukubaliana na yale matokeo ilitangazwa pale Bomas of Kenya ni swala lingine, kwa sababu lazima uelewe tuko na zile taswishi ama tuko na yale mambo tuliweza ku raise kwa Supreme Court. Tuliweza kukubaliana na mahakama but tuliona hatukuweza kufanyiwa pile haki. So kama tunaamini hatukuweza kufanyiwa ile haki, hatuwezi tukasema pia tunaweza kukubali yale matokeo. Uliona kulikuwa na wale commissioner wanne waliojitenga na wale wengine wasaba, kukakuwa kuna ile division ya wanne na watatu. Hilo swala halijaweza kuwa address mpaka wa leo. Unaona kuna zile constituency ama mabunge 29 yenye hayakuweza kutangazwa mpaka ya leo. We mwenyewe na uko kwa vyombo vya hata vyombo vya habari hawezi wakaelewa, hata hawezi wakajua matokeo ya hizo mabunge 29. So kwa maoni yetu ni kuwa kulikuwa la yale kuna ile tatizo ilikuwa la yale matokeo yalitangazwa. So hatukubaliani nayo matokeo, but tuna kubaliana ule uamuzi wa koti ya upeo ama Supreme Court.
Maybe maybe kwa haraka haraka kwa sekunde kama 3 hivi kabla tuende katika masuala mengineyo, do you think kwamba mliwasilisha ushahidi wa kutosha katika mahakama upeo?
Tunasema kuwa kisheria alikuwa every case is ruled on its own merit. Hauwezi ukalinganisha ile merit ya 2017 na ya 2013. So kwa maoni yangu kama wakili na mshauri wa mambo ya kisiasa, we did our best. Tuliweza kuonyesha yale mambo yaliweza kutokea. Kama koti iliweza kuamua tofauti na sisi, tunakubaliana.
But hatuwezi tukakubaliana na yale matokeo.
Okay, asante sana. Bila shaka naitwa ni mheshimiwa wakili na vile vile pia mchambuzi katika masuala ya kisiasa Warungu Mwangi. Warungu Mwangi alihusika pakubwa sana katika kampeni za Azimio, hususan akishughulikia swala la watu ambao wanaishi na ulemavu hapa nchini Kenya. Alikuwa ni advisor mkubwa pale vile, kwa hivyo anaielewa vile mambo yalivyokuwa pale katika hizi kampeni za Azimio. Kwa hivi sasa kampeni zimeisha, bila shaka Mheshimiwa William Ruto ameapishwa ndio rais wa tano wa hii nchi. Tumeona spika tayari ashachaguliwa, spika wa National Assembly Mheshimiwa Moses Wetangula, spika wa Senate pia Mheshimiwa pia Amason Kingi pale pia ashashikilia tamu yake. Kindumbwendumbwe kiko katika viti ama viko katika vyeo mbalimbali katika bunge la kitaifa. The majority party question in parliament, Azimio or Kenya Kwanza, legally ni nani ambayo iko na numbers na inafaa kuangaliwa kivipi? Sheria inasema namna gani, mheshimiwa?
Lazima tuweze kuchukulia hili jambo kwa two perspective. Perspective ya kwanza ama ni ile ya kisheria, ya pili ni ya kisiasa. Na umeuliza ya kisheria, but nitajibu zote, ya kisheria na ya kisiasa.
Ndio.
Na tuanze na ya kisheria. Ya kisheria, Azimio la Umoja One Kenya ndio wako na wale wabunge wengi, kwa sababu hata kama wale wa UDM na KUP na MDG waliweza kuhamia kwa Kenya Kwanza after uchaguzi, hawajaweza kujitoa kwa ile Azimio tunasema legally. Kwa ile one of the depositories ziliweza kudeposit kwa ama kuwekwa kwa msajili mkuu wa vyama, mojawapo ilikuwa ile tunasema deed of agreement ya Azimio. Na hiyo deed of agreement, venye tumejiunga pamoja, hizi vyama 26 ziliweza kujiunga pamoja, pia ziliweza kupeana mikakati ama mkakati ya kujitoa. Na mojawapo hiyo mkakati ya kujitoa kwa hiyo deed of agreement inasema unaweza jitoa kwa Azimio miezi 3 baada ya uchaguzi mkuu. So hiyo miezi 3 haijaweza kuisha. So legally hawaja exhaust ile tunasema legal mechanism ya kujitoa kwa Azimio. So legally wako kwa Azimio.
So tukienda na hiyo ambayo umesema ya kwanza, hivi ni kumaanisha kama itaamuliwa tunaenda na hiyo legally ya kisheria katika bunge, katika hali ya kuchagua hivi viti mbalimbali, ni kumaanisha hata wale wamejitoa katika Azimio they are forced kuvote mtu wa Azimio, ama kuna kwenda namna gani?
Ndio nasema, unajua hili swala
Ama katika hii voting katika parliament you can decide, is it a must because you're in Azimio you have to vote an Azimio person, or you can be in Azimio and vote for another person?
Hiyo ya kuvote ni discretion ya members of parliament ama mtu mwenye ako bunge, but lazima tuelewe hili swala la majority na minority si swala la kupiga kura, ni swala lenye linategemea uamuzi wa speaker na speaker aweze kufuata ile tunasema kisheria. So sheria tumeweza kuelewa kuwa kisheria bado hata hizi vyama tatu zilitoka na wabunge wao bado wako legally Azimio, cause wajaweza kuexhaust, na ndio uliona chama cha UDM wameweza kwenda kotini ndio waweze kuexhaust hiyo mechanism ya koti kuweza kujitoa. Sasa leo tuzungumzie ya kisheria, ya kisiasa.
Ya kisiasa.
Ya kisiasa, wale Kenya Kwanza ndio wako na majority, kwa sababu wale wabunge wa Azimio, wale wa chama cha UDM na MDG na ile tunasema KUP wanacheza siasa moja ama wanasema wanacheza siasa pamoja na wale Kenya Kwanza, na ndio unaona ile swala la kupiga kura, kumpigia kura mtu speaker wa National Assembly, which is more of a political process than a process ya kisheria, waliweza kumpigia ule mwenye alikuwa ameletwa na ule tunasema Kenya Kwanza. So unapata kisiasa wako na wingi, but ikikuja ni kisheria unapata Azimio ndio wako na wale wabunge wengi. But lazima tuelewe kuwa hii discretion ya kuamua ni uamuzi umeachiwa mtu tunasema anaitwa speaker. So lazima tujiulize speaker atatumia wisdom ama wisdom gani? Tuliona akiweza kusema atatumia sheria. Already ule msajili mkuu wa vyama ameweza kuandikia speaker akamwambia ile chama kiko na watu wengi ni chama cha Azimio. But sasa ule speaker naye lazima uelewe yenye imemfanya kuwe speaker ni process ya kisiasa na ni process yenye imetokana na ile tunasema Kenya Kwanza. So probably he is more likely kuegemea side ya Kenya Kwanza cause Kenya Kwanza ndio imemweka hapo. But lazima tuulize atakuwa ametumia kisheria ama atakuwa amefuata sheria na atakuwa ametumia ile ushauri mkuu wa msajili mkuu wa vyama.
Okay, hivi, okay, hata kama maybe hata kama atafanya uamuzi vile umezungumzia, maybe kwa sababu maybe kuegemea Kenya Kwanza, kwa sababu yeye ni mtu wa Kenya Kwanza, lakini hapo jana mwenyewe amesema kwamba jamani, mimi ni spika wa bunge la kitaifa, kwa hivyo mimi nitakuwa nafanya maamuzi yangu kama spika wa bunge la kitaifa kufuata sheria za bunge na vile vile pia sheria za nchi. Kwani hakuna sheria maybe za kuweza kuzuia spika maybe kama amefanya uamuzi ambao maybe haujafuata sheria ama uamuzi ambao si mbaya?
Kuna sheria la lile yale mambo yaliyosema jana ni zile tunasema semi. Lazima aonekane kuwa anajaribu kuunite lile bunge, but lazima ujue ile maneno ya kudecide majority na minority, Minority ni swala pia anaangazia mambo mengi sana ya kisheria ikuwemo, but akiangalia ya kisiasa na sana sana future yake ya kisheria, ya kisiasa, future ya mlengo mwenye uliomleta bunge, na pia kutakuwa na many other influence.
Minority.
Of course kuna ile influence ya kisheria, Azimio sana sana watatumia influence yao ama msukumo wao wa kisheria, na of course msukumo wa utatokana na pia ule rais mwenye amechaguliwa na through Kenya Kwanza. Kwanza lazima ujue rais atamtegemea sana majority leader kuweza kuleta bills ama miswada yake kwenye bunge. Kwa kisheria ama kuifupisha ni kuwa majority leader huwa ni kama ni yeye daraja kati ya executive na ile tunasema legislature. Serikali ina mikono mitatu, kuna bunge, kuna mahakama na kuna ile tunasema executive.
Mitatu, ndio.
So ile kulingana na katiba ya 2010 executive haikai kwenye bunge. So ule mtu mwenye anasaidia executive kukaa kwenye bunge na biashara za executive kwenye bunge ni ule tunasema majority leader. So ndio uweze kupush ile biashara yako kwenye bunge ukuwe executive na rais, lazima ukuwe na ule majority leader mwenye anatoka mlengo ama chama chako.
Okay, mheshimiwa, tuangalie serikali tayari imesettle down, ishaanza kufanya vitu, imeanza kumove. Maybe kwa maoni yako wewe mwenyewe kama mwanasiasa, unaona ni vipi maybe the promises ambayo imekuwa ikipromise wa Kenya deliverable, unaona ziko vipi? Na at the same time pia nataka uangalie pia ile swala pia kando na kusettle down, pia kuna vitu ambao maybe Mheshimiwa Rais alizungumzia wakati wa Kasarani pale vile kwamba nitawaapisha wale majaji. Tumeona kwamba wale majaji tayari wameapishwa. At the same time pia tunaona kwamba Miguna Miguna pia maybe yuko in his way back to Kenya, maanake hapo jana katika mtandao amesema jamani, tayari nishapata ile passport yangu ya Kenya. Tumeona pia fertilizer subsidy pia imeweza kutolewa pale na serikali. Unaweza kuizungumzia namna gani serikali imeanza vipi?
Imeanza kwa vishindo sana. Hii ndio kwa Kiingereza tunaita quick wins or quick fixes. Lazima uelewe kuwa si Kenya tu, si East Africa ama Afrika ama dunia nzima. Tunaenda kwa zile siasa tuna siasa za populism. Zile siasa za populism zile siasa za kuwafurahisha wananchi vis-a-vis zile siasa za policy. Ile unaingia serikalini ama ukuwa kwenye serikali unafanya zile vitu za kiharaka haraka. Lazima ujiulize hata kama judiciary wameweza kuapishwa majaji wapya sita na wameweza kuongezewa zile bilioni 3. Kuna lile swala za zile makesi zimeweza kukwama. Ule mwananchi mwenye amekuwa na kesi ya shamba for miaka 10 ama miaka 15, itawezaje kumguza hiyo kesi yake iweze kuisha? But unapata kuna zile promises Mheshimiwa Rais William Ruto alikuwa ameweza kueleza Wakenya ndio kuset pace ama nguvu ama momentum ya utawala wake, ni amekuwa na zile quick fixes. The biggest question ama ile swala kuu ni zitakuwaje na zitakuwa na effect gani, zitadumu kwa muda mgani, kwa sababu naelewa zile populist actions haziwezi kudumu sana, si kama zile policy. Umeweza kuleta hii maneno ya fertilizer, ukiangazia kuwa in the next 3 months kutakuwa na mahindi nyingi, alafu sasa hiyo mahindi itaweza kusaidia kuregulate ile bei ya unga. Na tuseme kama kuweze kukua hakutakuwa na mvua na ama kukose mvua, so how do you work sasa ile swala, cause the end result ni kuregulate ile bei ya unga na umetoa ile subsidy ya unga. So lazima tuangazie maneno yote. La pili lazima tuweze kuangalia yale mambo makuu yenye mtu anaitwa Rais William Ruto aliweza kuwa promise wa Kenya.
Bado tuko na wakili na vilevile pia mchanganuzi katika masuala ya kisiasa Warungu Mwangi katika studio zetu katika Bunge la Maisha. Tuko katika awamu ya mwisho kumaliza malizia ile Bunge la Maisha. Mheshimiwa amesema kwamba itategemea na hii serikali kama itaweza kusustain baadhi ya mambo ambayo anafanya kwa hivi sasa na kadhalika, na mambo anafanya kwa hivi sasa itategemea, je, mwananchi ataweza kuyafeel maybe na kuhakikisha kwamba ni ukweli anafeel kwamba mambo ambayo yanafanyika basi yanamsaidia yeye katika nyanja mbalimbali ama katika shughuli mbalimbali. Swala ambalo limezungumziwa pili ambalo pia linafaa pia mwananchi pia alifeel kwamba ni kuregeshwa kwa huduma za bandari katika za bandari Mombasa pale vile. Hivi nini haswa kinaregeshwa na nini ambacho kilitolewa bandarini? Maanake nadhani hapo ndio kidogo Mkenya ile nini haswa kinaregeshwa, nini ambacho kilitolewa bandarini?
Swala la port, kilichokuwa kimetolewa ni ile tunasema ku clear clearance, na unaelewa ile clearance inaweza kuinvolve watu wengi, kwa sababu kama uko na mzigo wako, kama unaenda kuclear kule Mombasa, unaweza kaa siku kama 2 ama 3, kumaanisha kwa hoteli.
Kwa hoteli Hiyo ni kazi.
Hiyo ni kazi, so unapata ile kazi zilikuwa zinaweza kupatikana. Kama wewe umeenda kuclear pale Mombasa, utahitaji ile huduma ya usafiri, Transportation, logistic, ndio uweze kuleta ile mzigo yako hapa Nairobi.
Usafiri, transportation, ndio.
But unapata sasa zile clearance ya port ilikuwa imeweza kuletwa ile Naivasha, ni ile tulikuwa tunaita dry port. So unapata wakati zimeweza hiyo services zimeletwa Naivasha, ni kumaanisha so unaweza enda kuclear Naivasha na zingine pia zina cleariwa hapa kwa SGR. So unapata hakuna hiyo sana sana transportation ama watu wa malori unapata hawawezi kupata zile services kwa sababu hiyo clearance inaletwa na SGR alafu inakuja kucleariwa hapa Naivasha. So la muhimu ni kuwa sasa biashara itaweza kurudi kwa watu wa Mombasani ama the entire coast, but lazima pia uelewe hii ni ile tunasema quick wins, na ni ile tunasema upande mmoja umeweza kuwin, upande mwingine umeweza kupoteza. Kwa lazima uelewe pia pale Naivasha kuna watu walikuwa wameweza pia ku invest in terms of kujenga manyumba, kuenda kuweza kununua lands na hizo investment. So pia umeweza kutoa biashara hapa although kwa kiasi kidogo, but ukaenda kurudisha pale Mombasa kwa kiasi kikubwa.
Okay, maanake mtu pia ambaye anatarajia kufaidika na hii issue yote ni transporter. Mtu ambao akubeba maybe macontainer kutoka Mombasa mpaka sehemu mbalimbali. Lakini kuja kuangalia katika hili swala zima la transportation, mtu ambao maybe ali-eat katika hii field ama katika hii shughuli nzima transportation ni SGR. Maanake Matela alikuwepo kabla SGR kuwepo. So ni kumaanisha baada ya SGR kukuja, hii biashara imegawanywa maybe nusu bin nusu kati ya SGR na watu wa Matrela. Hivi watu wa Matrela watanufaika namna gani?
Watanufaika, but lazima uelewe kuwa strategy ya serikali kufanya biashara ya transportation ifanywe kwa SGR ilikuwa ile kujaribu kusaidia SGR kuwa active na kuweza pia kusaidia SGR kuweza kupata pesa ndio iweze kujilipa. Unaona kulikuwa na ile walikuwa wamejaribu kutengeneza tunasema regulation kuwa kama unataka kutransport uweze kutumia SGR. So ilikuwa pia ni ubinafsi kwa ile serikali ndio waweze pia kupata pesa kutumia ile tunasema SGR. But sasa mtu wa matrela pia wataweza kunufaika kwa sababu kama sasa utaenda uclear mzigo yako Nairobi, si lazima ukuwe na ile, uko na ile choice utumie SGR ama uweze kutumia ile tunasema matrela. Na ukiamua kutumia trela ni kumaanisha sasa zile trela nyingi zilikuwa zimekwama, sasa zitaweza kufufuliwa tena na ziweze transportation tena. But lazima tuelewe pia SGR ilikuwa inakuja kusaidia kwa sababu ya kureduce zile matrela kwenye barabara. Zile ajali nyingi sana zina happen kutoka Nairobi kwenda Mombasa zinaweza kusababishwa na yale matrela. So it was also a very strategy ama mipangilio mizuri ya kusaidia ile safety. But la muhimu ni kuwa watu wa Mombasa wataweza kusaidika, kutakuwa na ile momentum ya biashara huko.
Okay.
But lazima pia tuelewe Pale Naivasha pia, although kwa kiasi kidogo, pia kuna wale wenye wameweza kupoteza sana sana wenye walikuwa wameweza kuinvest huko.
Ndio. Maybe kabla tumalizie kwa sekunde 30 tafadhali, mheshimiwa, zungumzia ile swala la allowances za wabunge, maanake ni allowances zilikuwa zimekuwa scrapped out na SRC, walizitoa, lakini kwa hivi sasa kulingana na mheshimiwa spika anasema msijali, zitaregea jamani, mnazihitaji nyinyi, ndio ATM wa mitaani na kadhalika na kadhalika. Hivi ni kitu kiko rahisi tu kitaregea, na sheria inasema namna gani wakati kitu kimetolewa na SRC kuregeshwa inakuwa kivipi kisheria?
SRC ni tume huru, ni ile tunasema independent.
Mhm. Mhm.
Nikifanya ile constitutional law tulikuwa tunajaribu kusema kuwa hizi independent commission, kisheria, although ijaandikwa kwenye katiba, tunaziangazia kama mkono wa nne wa serikali. So lazima kukuwe na ile kuheshimika kwa huyu kwa mkono wa nne wa serikali, na tuseme halitakuwa jambo rahisi sana kwa haya hizi allowances kurudi. Lazima kukuwe na ile mazungumzo ama kuelewana kati ya SRC na bunge, but lazima pia tuweze kuadvise wabunge wetu na bunge letu waweze kurestrain ama kuangazia yale mambo matatu wamepewa na katiba: kutengeneza sheria, kusimamia wananchi na kufanya ile tunasema kuwa macho ya wananchi, ile tunasema kuwa oversight, kwa sababu ni mapema sana wameanza kuitisha pesa, na hii pia itaweza ku strain ile serikali ya Mheshimiwa William Ruto, cause pia ilieleza kuelezea wananchi mambo mengi. Na nikimalizia, lazima niseme kuwa hii uchaguzi wa 2022 ulitegemea sana platform ya economic liberation kwa pande zote, either Azimio ama Kenya Kwanza.
Mhm, mhm.
So lazima miaka 5 ya Mheshimiwa William Ruto ikiweza kuisha, ile legacy kubwa tutaweza kuangazia na kuuliza ni kama aliweza kuliberate Kenya ile economically, na hiyo economic liberation inategemea sana pesa.
Mhm. Ndio. Mhm.
So wakati watu wanaitisha na wengine kumnyang'anya ama kukuwa na mambo mengi anataka pesa yenye hayana maana, utapata hataweza kuachieve ile liberation yake ya economy.
Mhm. Asante sana. Thank you very much Bwana Mwangi kwa wakati wako na asante sana kwa vilevile pia kufika katika studio zetu na Bunge la Maisha.
Asante.